Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingine tena, hiyo ni jinsi mwingine tena, the same same hii. Kwa hiyo pale jamaa alisema Ruto anajenga kanisa ya 1.2 billion. Mwingine na akili yake na masomo yake na umri yake na pesa ya mama yake na baba yake alipeleka kwa school fees na muda yake yote ambao alitumia kama 32 years or 25 years kwa shule. Hii ndio akili yake pale imemfika. Masomo yake hakumsaidia, umri yake hakumsaidia, ufahamu yake hakumsaidia. Mtu kama hii, na nikiangalia hii picha inakaa kama hapa ni Turkana, na pia amesema hii ndio hospitali watu ambao wanatumia huko Turkana, hawana hospitali, so wanatibiwa kitu kama hii, na president anajenga kanisa ya 1.2 billion. So anasema president hana akili, president afikiri, president anafanya makosa kulingana na hii post amepost. Amesema hii ni school stroke hospitali, si unanipata? So anasema we need state of the art of school and hospital. So wacha niwaambie huyu jamaa, kama hapa ni Turkana, Turkana kuna governor. Governor anafanya kazi gani? Ya pili, Turkana kuna maseneta. Seneta wanafanya kazi gani? Ya tatu, Turkana iko na women rep. Women rep anafanya kazi gani? Haya, wacha hao wote toa, wachane nayo. Turkana iko na MP. MP ya mbunge wa area hizo. Wanafanya nini hao wabunge? Na hao wabunge wanapewa pesa ya CDF ambayo wanapewa 150,000. Au niseme wabunge kwa sababu ya population ya huko ni ndogo. Wanapewa sahi na gani wanapewa? Niseme kama Turkana watapewa 60 million. 60 million. Wao watapewa 75 million. Kwa sababu wabunge ambao wako na watu wengi wanapeanga 150 million. Hebu ni 60 million. Huwezi jenga na mashule. 60 million. Huwezi jenga na hospitali ya first aid. 60 million. 60 million kwa eneo ya Turkana. Haya, wacha hivyo. Tuko na MCA kwa hizo maward. Kazi yao ni nini? Alafu unakuja kupost kitu kama hii, unaonyesha sasa president anafanya kosa, president atoke huko aende ajenge hizi ma hospitali na kanisa. Na MP wanakula hiyo pesa. Papayia wanapewa hiyo pesa. Na huyu MP atakaa 5 years pale. Na amepewa hiyo 100 million ya kujenga kanisa, ya kujenga shule. 100 million ya kujenga hizo hospitali, 100 million ya kujenga barabara. Hiyo MP, si endeni mchome, endeni msomee. We mtu akupost hii kitu. Najua we si mtu ya Turkana kwa sababu unajiita ja. So unajua saa ingine we ni Kikuyu. Ukipost kitu kama hii, enda mtembelee huo mbunge, umwambie kazi ya pesa ya CDF zinaenda wapi.